Naam, swali jingine nasema, je, mwanamke anaweza kumpigia simu mwalimu wake wa kiume alomsomesha elimu ya skuli au madrasa na kumuuliza hali tu anapokumbuka kuwa ile elimu alopata kutoka kwake? Shukran. Jawabu la, ikiwa hakuna dharura, si dharura kwa kupigia na simu kwa mkiana tu, hakuna haja, na shukrani yako inakutosha wewe kuwa unamwombea dua. Muombe dua nyumbani kwako basi, huna haja tena ya kuwa mpigia simu mzungumze. Shetani anaanza hapo hapo kwenye kupiga na simu kazungumza. Kwa hiyo mwanamke na mwanamume ambao kama anaweza kuona kwa kawaida hawakai kuzungumza ikiwa kwa njia ya simu, ikiwa mazungumzo yao iwe ni dharura. Ikimalizika dharura ni vile vile basi imekwisha dharura. Na hapa hakuna dharura yote, kwa hivyo hupigi simu kuzungumza naye. Na wanawake jihadhari, kuna mwanamke siku moja nimehudhuria darsa, mtu anatoa muhadhara, akatoa mfano wa mwanamke hapa Omani alikuwepo, kashika dini sana, shika dini sana, na naona tena sasa aanze kulingania watu, au alingania watu katika dini. Yaani anachukua namba ya simu anapiga tu, mtu akimpata basi anazungumza naye na anampa nasaha za dini. Mbona mwisho kana sahihi kakutana na mtu mmoja, haya watu wengine ndio hivyo tena, nao wenyewe ni wasemaji na wanasimaku. Kakumbana naye hatima yake akawa ndo nini wake tena, ndo boyfriend wake. Kwa hivyo ni hivyo, mtu asighurike. Kwa hivyo ikiwa hakuna madamu huyu mwanamume mwalimu anaweza kukuoa kisheria, si maharamu yako, basi huna haja hiyo. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.